Tanzania na imani hamjambo na mko heri na afya njema. Mimi ni Erasto Gidion Peter na kuletea uchambuzi ambao uko nje na kipindi cha michezo, uchambuzi ambao unakuja kwako kutoka kwangu na utaweza kuelewa nini mantiki ya soka la Tanzania hata soka la dunia. Leo na kuangazia anga za Tanzania katika klabu ambayo imekwenda kutuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo ni Simba Sports Club. Simba Sports Club ni klabu ambayo imefanya vyema katika misimu mitatu hii ambayo wameweza kuingia misimu miwili hatua ya makundi katika kombe la mabingwa barani Afrika. Isitoshe kwa matumaini hayo tu, bali pia waliweza kufuzu mpaka kufika robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo sasa naweza kukuletea uchambuzi ambao unajiri hivi sasa kuhusiana na timu yao kufanya usajili mzuri na pia umeweza kuwa na tija kidogo kwa wakati fulani, lakini isitoshe tunaona katika benchi la ufundi kidogo kumekuwa na mtafaruku baada ya kocha kuweza kuondoka Speed Van Broek, lakini pia tunaona ameweza kuleta ingizo jipya la kuweza kusuka benchi la ufundi. Hivyo naweza kuitazama Simba kuwa klabu ambayo inajipanga na kujizatiti vizuri kutokana na baadhi ya takwimu ambayo inaifanya kuanzisha pia mashindano ya Simba Super Cup ambayo yanakuja kuweza kuiback up team kwa ajili ya mwalimu mgeni aliyefika na kwa ajili ya players ambao wameweza kuingia katika kikosi hicho. Isitoshe tu kwa players walioweza kuingia, pia kwa benchi la ufundi ambalo tunalitazama kwamba litakuwa ndo kwa mara ya kwanza inaingia na kuwatriki wale wachezaji, wanaweza wakatumia hili kombe kuweza kutazama namna gani ambavyo anaweza akachezesha kikosi chake, ingawa hili kombe inakutana na giant team kama Al Ahly na TP Englebert Mazembe ambao pia wanacheza nayo katika kombe hili ambao ni Super Cup. Nadhani kwa kifupi naweza kusema kwamba Simba na maswali mengi ya kujiuliza na pia benchi la ufundi lina vitu vingi sana vya kuwaletea mashabiki wa Simba ambao wamekoswa kwa muda mrefu kuviona katika klabu hiyo ya Simba. Wanahitaji Simba ambayo ikienda ugenini katika klabu bingwa ina consist magoli machache ama inaweza kulazimisha suluhu, na ndicho ambacho inatakiwa makocha na benchi la ufundi lije kukifanya. Ukitazama katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba ni safu ambayo imeonekana kuwa ni mbovu kidogo kutokana na baadhi ya matukio ambayo tulikuwa tunayaona kwenye CAF Champions League ya msimu ambao waliweza kufuzu hatua ya makundi, waliweza kuconsist magoli mengi sana wakiwa ugenini, ambapo walikuwa wanakuja wanafanya vizuri pia kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo sio solution ya kusema kwamba Simba ni bora sana kuweza kucheza katika viwanja vya ugenini, hapana. Ingawa iliweza kufuzu na kuingia katika hatua ya robo fainali. Naweza kutazamia katika makundi haya ambayo wapo sasa hivi, naweza kusema kwamba Simba wana jambo la kuweza kujiuliza ni namna gani ambavyo wanaweza kaenda ugenini kucheza na kuweza kulazimisha hata suluhu ya baadhi ya michezo, kwa sababu utakapokuwa unaruhusu magoli mengi ugenini unaweza ukasababisha vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusababisha uweze kutoka katika hatua inayofuata. Utakaporuhusu magoli mengi unaweza kusababisha kuja kukutolewa kwa goal difference, na pia unaweza kuruhusu kuweza ku give up kwa sababu ya magoli mengi ambayo unakuwa unafungwa. Na safu ya ushindi inasababishwa sana sana na midfielders ambao ni defensive midfielder, ambapo jinsi gani watapokuwa nakaa wanawalinda mabeki wao na namna watakavyoelewana. Tunaona kwamba defensive midfielder ameleta ni Lwanga, wameweza kumsajili, lakini pia eneo la striker kuna striker ameweza kumleta, lakini anasaidia sana winga Chikwende ambaye tunamtazama kwamba anaweza akaleta kitu kikubwa pia kwa Simba. Isitoshe kuna wengine kama Miquissone, kuna kama Chama, wachezaji wakubwa ambao tunaweza kuwatazama kwamba watakuwa kama ndo engine ya kuibeba Simba katika CAF Champions League. Lakini isitoshe naweza kusema kwamba Simba kwa sasa amejizatiti kutokana na quality players walionao na namna gani ambavyo wanaweza kuwatumia, na ingizo jipya la kocha huyu Didier ambaye ameweza kufika anaweza akasaidia namna gani ya kuweza kupushi mbele, namna gani alivyo mwenyeji katika soka la Afrika na namna gani ambavyo anaweza akafanya ili Simba iweze kupush kwenda mbele na angalau katika msimu huu kuweza kufika hatua ya nusu fainali kama ambavyo anaweza kusema kwamba msemaji wao Haji Manara. Isitoshe kuweza kusema kwamba kufika nusu fainali, naweza kusema kwamba usajili wa Simba umekuwa na mantiki kulingana na namna gani ambavyo benchi la ufundi wanaliboresha na namna gani walivyotazamia mashindano yapo karibu kuanza, ambapo wanalazimu kuanza mashindano mengine ya Simba Super Cup ambayo yatawasaidia wao kwenda kufit na kufiksi baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa, na wametafuta timu zile zile ambazo wanaenda kukutana nazo, aina ile ile, kaliba ile ile ambayo wanaenda kukutana nazo hatua ya makundi. TP Englebert Mazembe haina utofauti sana na AS Vita.
Al Ahly wapo kundi naye moja, kwa hivyo wanachukua consistency, wanachukua uzoefu, wanachukua pia ule uaminifu, wanachukua pia ile kujiamini, wanakwenda kuingia kwenye group stage. Hivyo basi naweza kusema kwamba Simba wanakujiuliza, Simba na benchi la ufundi zima naweza kuwapa asilimia nyingi, wakikaa kujipanga vizuri kulingana na wachezaji na usajili waliweza kuifanya, waweza wakafanya vizuri. Tukitazama kwa mlinda mlango Aishi Manula anafanya vyema, hata mechi ya Taifa Stars pia ameweza kufanya vyema, wengi wanamsifia na tumeona kazi yake anavyofanya. Hivyo naweza kusema kwamba upande wa midfielders wako vizuri na upande pia wa mabeki wako vizuri. Ni jambo tu la kocha kuweza kuweka muunganiko mzuri kwa baadhi ya wachezaji ili waweze kuelewana na kucheza namna gani ambavyo yeye anataka, ili kesho na kesho kutwa Simba iweze kufika pale ambapo inahitaji kufika. Mimi ni wako Erasto Gidion Peter, ni mchambuzi ambaye nakuletea uchambuzi nje ya kipindi cha michezo. Karibu tena kwa kipindi kingine, tutazidi ongea mengi na mengi zaidi, tutazidi kufahamishana. Nitafute katika mitandao ya kijamii, katika WhatsApp, katika Instagram, ya baadhi ya maandishi ambayo yanapita hapo chini, unaweza kusoma na kuweza kufuatilia baadhi ya mambo yangu na habari za michezo, uchambuzi na saha kabisa kwa vipindi vya michezo nje na studio, yani nje ya kipindi cha michezo. Mimi kama mimi nakuletea moja kwa moja. Asante.